Serikali itaendelea kutoa ushirikiano kwa madrasa zote nchini ili kuweza kupata wataalamu waliobobea wenye hofu ya Allah watakaoweza kuisaidia serikali katika mambo mbalimbali ikiwemo usimamizi bora wa ujenzi wa miradi ya maendeleo pamoja na kuitetea dini ya Kiislamu. Hayo yamesemwa na makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Alhaj Hemed Suleiman Abdullah katika maadhimisho ya Maulidi ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwezi 20 mfungo 6 mwaka 1447 Hijria yaliyoandaliwa na Madrasa Sifat Nabawiyatul Karim Msolopa iliyopo Kilimani, Zanzibar.
Uwezo wa vijana wetu wanaotoka madrasa hii lakini wanaotoka madrasa nyingine. Kwa kweli alhamdulillah, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni juhudi kubwa na sisi hatuna budi kuendelea kuiendeleza kwa namna zote. Nami nataka niwahakikishie taendelea kutoa mashirikiano makubwa kwa hali na mali kuhakikisha madrasa hii na madrasa nyingine zinaendelea kwa lengo la kuwaandaa vijana ili tupate wataalamu wazuri wa baadaye, wataalamu wanaoijua dini yao, wataalamu wanaopenda dini yao na wataalamu wanaoweza kuielezea vyema nchi yao kwa maslahi ya taifa lote, lakini kwa maslahi ya wananchi wote.
Akitoa salamu kutoka ofisi ya Mufti wa Tanzania, Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir amewataka Waislamu na wananchi wote wa Tanzania kuendelea kuitangaza amani ya nchi iliyopo kwa wakati wote ili kusaidia serikali kufanya yale yote ya kimaendeleo kwa utulivu mkubwa.
Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo haya ya kutufundisha kwamba sisi ni ndugu, maana yake anavunja kila ambalo litapelekea kumuudhi mtu mwingine. Ndio maana hadithi ya mwanzo inasema, amesema hakuwa Muislamu ni mwingi wa kutia ila, kila linalofanya na mwenzake halifai, linalofaa ni lile ambalo kafanya yeye. Hapana, Muislamu hawi katika hali ya namna hiyo. Waislamu ni watu wa kuzungumza kwa pamoja, watu wa kupatana. Kukiwa kuna mambo ambayo hayachukua yanapita katika jamii ya kugombana kidogo, ya kutupiana maneno, wanarudi wanakuwa kitu kimoja, wanapatana, wanakuwa wanajenga mapenzi baina yao. Ilitokea siku moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba muhajirin na masahaba wa ansar ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in waligombana kidogo, wakatupiana maneno mabaya. Ninyi muhajirin na mmetoka kwenu mwatufanyia fujo katika mji wetu, sisi ni wenyeji bwana, alafu mmekuja hamna kitu. Sisi ndio ambao tumewakaribisha, tumewapeni chakula, tumewapeni wake watu wengine katika nyinyi, umeunga udugu baina yetu na sisi, tukatoa vyetu tukawapa nyinyi.
Huzaima Khamis, ASAM Online TV.